BAHARIA linatokana na mfumo wa kazi inayofanywa na baharia, kwamba wanafanya kazi baharini, meli inaposafiri baharini. BAHARIA ni kundi la watu ambao wanafanya kazi kwenye meli za biashara na wamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kwa mfano, meli ina sehemu kuu tatu. Ina sehemu ya deki, ina sehemu ya engine na catering au mambo ya chakula. Sasa baharia anaweza kuwa upande wa deki, anaweza kuwa upande wa engine, anaweza kuwa upande wa catering. Lakini ili uwe baharia kuna masomo unapitia. Masomo hayo ambayo yanakupa utimamu wa kuwa na kujua usalama kwanza wa meli yenyewe, usalama wa bahari unayotembea, na vile vile kujua usalama wa chombo. Sasa makundi waliogawanyika pamoja ni sehemu, nimetaja maeneo matatu, lakini baharia pia wamegawanyika kwa vyeo, kuanzia msaidizi wa nahodha mpaka baharia wa cheo cha chini ambayo tunaita OS, Ordinary Seaman. Na upande wa engine ni kuanzia engineer, chief engineer mpaka cheo cha chini ambacho wanaita oiler, anayeweza kupaka mafuta kwenye mitambo. Na masomo ya ubaharia nayo yamegawanyika. BAHARIA wa kawaida kwenye meli anatakiwa awe amesoma masomo matano ambayo ni ajue kuzima moto, ajue huduma ya kwanza, ajue usalama wake au survive at sea. Unaweza tukaita kama iwapo meli itapata matatizo, basi ukinusurika uweze kuendelea kuishi baharini katika hali ambayo kuzoea, na ajue usalama. Hili somo la usalama halikuwepo miaka mingi, lakini limelazimishwa kuwepo baada ya kuwa pirates, hawa wavamizi wa meli na wezi wa baharini kwa kutumia meli zingine kuwavamia vyombo vya baharini. Kwenye meli nimekuambia kwamba kuna OS au Ordinary Seaman, ana kazi yake kwenye meli kusafisha meli. AB, Able Bodied Seaman, naye ana kazi zake ambazo ni kubwa kidogo kuliko OS. Kuna washika usukani ambao tunaita wheelsman, washika usukani wanaoongoza, wanaoendesha meli. Hawa wanakuwa ni watatu, wanapeana nafasi kila baada ya masaa 4. Kuna mkuu wa mabaharia ambaye tunamuita jemedari, kwa Kiingereza wanaita nani? Kwa Kiingereza kuna jina lake hapa. Halafu kuna wasaidizi wa nahodha. Kwa hiyo kuna third officer, second officer, chief officer ndio nahodha. Hiyo ni upande wa deki. Upande wa engine nako kuna chief engineer, second engineer na third engineer. Alafu ndio wanakuja magrisa, alafu wanakuja maoiler. Upande wa catering kuna chief caterer, kuna mpishi mkuu ambaye tunaita chief cook na wahudumu wa mesi. Wote hao ni baharia ambao wanaweza kufanya meli ikaenda kwa usalama chini ya nahodha. Naona bwana? Then majukumu yao ni kama nilivyoeleza, kila mtu ana jukumu lake, lakini wakati wa dharura pia kuna majukumu yao, wamegawana. Dharura ya moto, dharura ya kuvamiwa na pirates, dharura ya kutelekeza meli. Unaona bwana, kwa hiyo nayo kuna majukumu yao. Inatengenezwa na nahodha, inaitwa master list. Lakini baharia awaye yoyote lazima ajue yote hayo, na wanakuwa chini ya wakubwa zao, ila mkuu wa meli ni nahodha. Kazi zingine za baharia meli iwapo bandarini ni usafi. Usafi wa meli, kupaka rangi, hizo wanashirikiana wote. Kupakua mzigo ni kazi ya bandari, lakini baharia wanakuwepo kama watatumia krini za meli kupakua mzigo. Kwa hiyo baharia watafanya kazi ya kupakua mzigo ule kwa kutumia krini ya meli. Na umuhimu wake ni kwamba bila baharia meli haiendi, kwa sababu labda kitokee kitu cha ajabu, lakini bila baharia meli haitembei. Ndio umuhimu wa baharia. Na tunaona meli zinatembea, zinabeba mizigo mizito mikubwa, mafuta nini, yote hivyo vinaletwa na baharia. Ndivyo ninavyomfahamu mimi baharia. Ni majukumu yake nimeshaeleza ya kila baharia melini, wakati meli inaenda au wakati wa ajali, wakati hatarishi. Na umuhimu wa baharia nimeshaeleza kwamba bila baharia meli haiendi. Kwa hiyo mizigo yote, meli zote tunazoziona zinatembea, ziko bandari ya Dar es Salaam, ziko bandari ya Tanga, zimeletwa na baharia, ndiye anayesaidia kuongoza meli ile ifike. Usafi na kila kitu, usalama, anahusika baharia. Mimi naitwa Captain Nyamurasa Matage Nyamikindo. Nilikuwa nafanya kazi kwenye meli kama miaka 30 na kitu iliyopita, lakini sasa hivi sifanyi kazi kwenye meli kwa sababu nilipata ajali. Sikuendelea tena kufanya kazi kwenye meli. Nimefanya kazi kwenye meli za ulinzi, nimefanya kazi kwenye meli za mafuta, nimefanya kazi kwenye meli za abiria na meli za mizigo. Yaani hayo mafupi yanatosha kunitambua.